Na hivi sasa tuelekee mahakamani ambapo aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu amepata pigo kubwa baada ya mahakama kumzuia kuuza mali na magari yanayolengwa na tume ya kukabiliana na ufisadi kwenye kesi ya kurejesha shilingi bilioni 1.9 kutoka kwa Waititu. Waititu anadaiwa kununua mali hiyo alipokuwa mbunge wa Kabete. Mali hiyo ni pamoja na majumba mawili kwenye barabara ya Biashara jijini Nairobi na hoteli moja iliyoko kwenye barabara hiyo hiyo, yote ya thamani ya takriban shilingi milioni 662. Taarifa zaidi ni kwenye Mizani ya Haki.
Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu amezuiwa kuuza magari 7 ya thamani ya shilingi milioni 24 na pia kutokusanya mapato yanayotokana na hoteli ya Delta. Waititu aliagizwa kusalimisha magari hayo na stakabadhi za umiliki wa magari hayo katika muda wa siku 7 zijazo, na iwapo hatofanya hivyo, tume hiyo itatoa mali hiyo. Kesi hiyo itatajwa tarehe 24 mwezi huu. Kwingineko, rufaa imewasilishwa mahakamani na wanaharakati wawili kupinga sheria inayomzuia rais mstaafu kushiriki siasa au kushikilia wadhifa katika chama cha kisiasa. Wawili hao Peter Agoro na Damon Onyango wanataka kipengee cha 6 cha marufuku ya rais aliyestaafu kufutiliwa mbali, wakidai kwamba kinabagua. Wawili hao wanasema rais aliyestaafu ni Mkenya na hivyo ana haki ya kuwafikia maamuzi ya kisiasa. Wakati huo huo, sharti kwa wakili Akram Khan la kulipa shilingi milioni 40 kufikia leo kwa familia ya Mangat halikutekelezwa baada ya wakili huyo mwenye umri wa miaka 91 kuomba mahakama kupendekeza mfumo mpya wa kulipa fedha hizo ili kumwezesha alipe shilingi milioni 5 wakati huu na shilingi milioni 35 kabla ya tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu, hatua iliyopingwa vikali na mawakili wa Mangat.
And we have very few witnesses here. In fact, even based on the fact that there is already an admission of liability, we shouldn't waste precious judicial time on this.
Hakimu Mkuu Susan Azushi alikataa ombi hilo na kusema kesi hiyo itasikilizwa kikamilifu endapo atalipa fedha hizo kama alivyoagizwa na mahakama. Khan ameshtakiwa kwa kuiba mali ya mwenda zake Sikh Mangat ya thamani ya shilingi milioni 63. Ruth Wamboi, Darubini.